Akubariki, mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Unajua unapokuja ibadani, haleluya, ibada sio ya kuhani, ibada ni ya kwetu sisi wote. Kwa hiyo jifanye umenuna, acha ujinga. Wewe jifanye hujui kupiga makofi, acha ujinga. Haleluya.
Amen.
Unamhitaji Mungu. Unahitaji kujisikiliza wewe, unahitaji kumsikiliza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukija hapa, acha vyote nje, alafu njoo hapa tumtafute Bwana.
Amen.
Mnavyoimba mnaangalia tenzi, yaani akili ziko kwenye kitabu, haziko kwenye kwa Mungu, ziko kwenye kitabu. Kwa hiyo maneno, yaani hiyo wimbo hata kichwani haupo mpaka leo. Bado lazima tusome. Haleluya. Tutaanza kuimba bila kusoma sasa hivi. Sasa lazima tukue.
Amen.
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 Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Naomba tukae. Afunuliwe Bwana Yesu. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Tuna kila sababu ya kumshangilia Yesu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila hatua ambazo tunapitia. Haleluya. Mimi niweze kusema kwamba Mungu hajakusahau. Mungu anakukumbuka. Anakutengenezea ushuhuda. Ila tu uwe na akili. Amen. Uwe na akili na Mungu yuko pamoja na wewe. Leo ni siku ya ngapi ya mfungo? Hello? Siku ya 7. Mnaofunga Mungu awabariki. Na Mungu awape haja ya mioyo yenu. Na msiofunga na mlisikia tunafunga na ukawa hujafunga makusudi, nitamke au nikuache? Mungu ashughulike na wewe. Akushughulikie. Kwa nini hujatii? Sasa kwenye kushughulikiwa sio utapiwa au utapigwa, utapewa baraka. Lakini kuna namna utakiwa kutii. Haleluya. Na kuombea kwa Mungu, uwe na roho ya kusikia pale Mungu anapotutaka tufanye jambo. Haleluya. Kinachofanya Mungu atembee na wewe. Ndio somo letu la leo. Kinachofanya Mungu atembee na wewe. Natamani nikuone, nione uso wako. Kinachofanya Mungu atembee na wewe. Kinachofanya Mungu atembee na wewe. Amen. Ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Ni muhimu sana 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 kwenye maisha yetu kuhakikisha Mungu wetu tuko naye, tunatembea naye. Haleluya. Ni muhimu sana kwenye kila hatua ambayo unapiga wewe kuhakikisha Mungu yuko na hatua zako. Haleluya. Tunasikilizana vizuri, si ndivyo? Ni jambo la muhimu ambalo nafaa kwa kila Mkristo, ama niseme kwa kila mtu, kwamba kila anapoamka yuko na Mungu, kila anapotembea yuko na Mungu, kila unapokaa sehemu uko na Mungu, kila utakapopita, watakapokuona popote pale uko na Mungu. Haleluya. Kwa sababu mfalme yupo anayetawala sehemu tulipo sisi, ambaye amekuwepo kipindi kirefu, muda mrefu sana, na yeye kazi yake ni kuharibu.
Na sisi tunahitaji kuwa juu yake, na ili tuwe juu yake huyu mharibifu shetani, lazima sisi tuhakikishe kwamba tumemleta mfalme ambaye ana nguvu kuliko yeye, anatembea pamoja na sisi. Haleluya! Musa alipogundua kwamba safari ya kwenda Kanaani sio rahisi sana, ina mambo mengi sana. Musa aliwaza, aliona yaliyotokea Misri, aliyaona. Aliwaza, aliona kabisa kwamba tunahitaji kuwa na uhakikisho kutoka kwa Mungu kwenye hii nafasi ambayo tuko nayo sisi kufika Kanaani. Haitawezekana na inawezekana ikawa ngumu sana tukashindwa kufika tunapokwenda kama tusipokuwa na huyu Mungu kwenye njia zetu. Musa akamwambia Mungu, usitutoe hapa kama usipokwenda pamoja na sisi. You can be in pain, unaweza kulia pia kwa namna ambavyo unaweza, lakini maumivu utakaokuwa nayo, machozi utakaokuwa nayo, hata ulie kiasi gani, umlilie Mungu kiasi gani, hautopata msaada kama huna uhakika na Mungu huyo ulio naye. Haleluya! Unanielewa vizuri? Unanisikia? Let me repeat this. Tunahitaji uhakikisho kutoka mioyoni mwetu na nje ya mioyo, tuelewe, tujue kwamba huyu Mungu tunayemsikia watu wanasema, na Mungu tunayemsikia kwenye kile ibada tuko mahali hapa, yuko pamoja na sisi. Unajua, kila mtu anaamini yuko na Mungu, lakini hata aliyezungumza na Mungu mlimani alitaka uhakikisho. Mungu anaweza akaongea na wewe leo, but kesho hayupo na wewe. Kwa maanake kila unapoamka, kila unapotaka kutazama, kuona, cha kwanza kabisa lazima tuelewe, Mungu uko pamoja na mimi kwenye mapito ambayo nayapitia. Do you know them? Unajua mapito yangu, watu wanaonijia, hawa wenye upanga wanaotaka kurarua moyo wangu, God, do you know them? Haleluya. Unajua watu wengi ni watu ambao wanaonekana wako rohoni sana, lakini mtu mmoja ambaye atanishawishi kwamba yuko rohoni sana ni mtu ambaye ana matokeo. Mko na mimi? Mtu ambaye kila saa anasema unajua Mungu wangu, unajua nina Mungu, unanisikiliza wewe. Siku kija kuelewa kwamba watu wanaomtafuta Mungu na kumuona wanaishije, ndipo takuja kuelewa kwamba maneno yako unayozungumzaga, ulimwengu wa giza umekutawala. Umeamua tu kugeuza akili kuonyesha kwamba what you have is God but not. Haleluya, haleluya. Yes, wingu gani ambao unalisikia ambao lina kielezo kwamba ili wingu ni Mungu yuko nalo? Let me tell you, hata Mungu alipoachilia wingu likawatangulia wana wa Israeli, bado hakumuelewa Mungu, kwa sababu they didn't understand who is God. Tangia nyuma wako Misri, aliweka nguzo ikawatangulia, na sio tu, hata malaika alikuwa pamoja nao. Angalia upendo ambao Mungu alikuwa amewachilia juu ya wana wa Israeli, but kwa sababu hawamjui Mungu, kwa sababu Mungu alipowajibu, Mungu sikiliza, let me tell you, Mungu alipowajibu kwa habari ya maombi kwamba amesikia, Mungu hakuja kusema nao, alisema na Musa kwamba nimesikia kilio cha wanangu, now go there. Wewe ndo mtu pekee ambao utawatoa kule kuwapeleka Kanaani. Mungu hakusema nao na hawakutaka kufanya kurudi magotini kuuliza huyu Mungu Musa uliyemtuletea umemtuma wewe? Umenielewa? Safari yako ni ngumu kwa sababu haujui nini kifanyike, kinatakiwa kufanyika ili Mungu atembee na wewe. Na usipoelewa, hata wakati wa upepo ambao unaweza Mungu akawa ameruhusu kuja, unaweza ukalaani. Hata wakati wa kicheko unaweza ukaona kama like sio, lakini Mungu Ukamwona kwamba hajafanya, hicho kicheko hakifai kuwa juu yako. Understand the will of God. Mapenzi ya Mungu yanatimizwaje kwenye maisha yako? Lakini ili tuyaone mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye maisha yetu, tumwelewe. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, una akili? Muulize. Mbona ongea nayo, mbona uko kimya? Priska, mbona uliza mtu hapo? Muulize mwenzako, ambie una akili?
Una akili?
Amejibu anazo eh? Za wapi? Za shule? Za Mungu. Sasa twende tuone kama kweli anazo za Mungu au unazo kweli za Mungu. Haleluya. Haleluya. Iko hivi. Fungua Zaburi. Zaburi 14. Tuanzie 1. Tuanzie 1. Amesema hivi, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Umesikia nini hapo? Umesikia nini hapo? Sauti yako itoke leo.
Mpumbavu.
Amen.
Amen.
Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nini? Hakuna Mungu. Alafu akasema hivi. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. 2 anasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Sema mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Haleluya. Sio kwamba alikuwa amtafuti Mungu, lakini Mungu alitaka kujua kuna mtu mwenye akili ambaye anamtafuta. Though wanamtafuta, but do they have knowledge? Do they understand hichi ambacho wanakitafuta ni cha aina gani kwenye maisha yao? Hello. Hallelujah. Do you understand? Hii njia ambayo unaitumia una uhakika nayo kwamba itamfanya Mungu atembee pamoja na wewe? Hivi ambavyo unaambiwa funga ufungi, do you understand God? Hello? Hivi ambavyo unakuja kanisani unavyotaka wewe, do you understand God? Hallelujah. Imani ambayo uko nayo leo ambayo inapanda na kushuka, do you understand God? Mungu aliposema tutii ndipo tutakula mema ya nchi, vile ambavyo utii, do you understand God? Sijui unanielewa. Upo na mimi? Wewe ambao unashinda mitandaoni kucriticize watumishi wa Mungu kwa sababu ya neno ambalo ameliweka, do you understand God? Unaelewa? Lazima leo uelewe. Unafika kanisani saa ngapi? Unatoka nyumbani saa ngapi? Unafika kwenye kikoba chako saa ngapi? Unafika Mbezi Magufuli saa ngapi? Unafika uwanja wa ndege saa ngapi? Do you understand your God? Unazielewa principles za kiroho za kimbingu ambazo zimewekwa kwa habari ya mafanikio yako, kanuni ambazo lazima uzifuate ili upate kupona. Let me tell you, maisha yako yanaweza kuwa ni mazuri, lakini usiridhike hapo uliposopa kwako. Lazima uelewe Mungu anakutaka nini kwenye maisha yako. Halo. Anasema Bwana unifundishe njia zako. Maanake nini? Kwamba naweza kuwa najua niko ndani ya njia zako, but I have to understand hii njia vizuri, kwa sababu njia kazi yake ni kutufikisha sehemu. So hii njia ambayo niko nayo inanifikisha sehemu, nahitaji kuielewa hii njia. Halo. Unayetoa sadaka kwa Mungu, unaelewa unatoa nini?
Unayetoa fungu la kumi kwa Mungu, unaelewa unatoa nini? Unayetoa malimbuko kwa Mungu, unaelewa unatoa nini? Na je, wewe ambao hutoi, unajua unachokifanya? Umesoma Biblia, neno la Mungu limeingia ndani yako, linazungumza nini kwa habari ya hivi ambavyo unavifanya? Halo, haleluya. Lazima tumuombe Mungu atubadilishe, atupe akili. Pale Mungu ambako atachungulia kujua kama kuna mwanadamu mmoja ambaye ana akili, basi akutane na wewe. Sema amina. Akutane na wewe. Akutane na wewe ambao una malalamiko, umejaa malalamiko, kinywa chako kimegeuka, kimekuwa kinywa cha uovu kwa sababu kina malalamiko. Mimi mpaka lini? Mpaka hivi. Wewe mpaka hivi unataka Mungu akufanyie hicho ambacho unakitaka. Are you okay with God? Unatimiza matakwa ya Mungu vizuri ili Mungu atimize matakwa yako. Don't waste your time kwenye kulalamika, kwenye kulia, kwenye kusema mpaka lini, naomba vitu havitoki. Havitoki kwa sababu you don't understand your God. Siku utakapomwelewa Mungu, hautotumia masaa, it is one second kubadilisha maisha yako. Na haitoanzia kwa Mungu, inaanzia kwako. Mungu namleta wewe aje akufuate. Anakuja kwa sababu ameona uelewa, you understanding, ameona unaelewa, ndio maana Mungu anashuka kuja kufanya. Hallelujah. Do you understand your God? Muulize mwenzako kwa Kiingereza sasa, cha Kiswahili. Do you understand your God? Selina, ngoja ongea. Hallelujah. Hey. Hii kitu nimesoma, nimeitafakari sana. Nimeanza kutafakari, nimekuja kuona kwamba kuna vitu vingi tunaviishi, matatizo mengi ambayo tunaishi, hata Mungu mwenyewe hajui. Ni kwa sababu ya capacity yako, uelewa wako. Ni kwa sababu ya kwenda kanisani, ni kusindikizaga watu. Utaama makanisa nakwambia, but hautawahi kuelewa. Ni until ufungue masikio yako uelewe Mungu anataka nini kupitia neno. Ndipo utakapojua kwamba Mungu sio kawaida. We don't praise God for nothing. Tunamtukuza Mungu, tunamsifu Mungu kwa sababu tunajua Mungu ni nani. Halo. Umenielewa? Ndio maana ukipigwa mziki wa gospel, haleluya, ukianza kupigwa seven likapigwa, watu wakiwa wanacheza, let me tell you, watu wakiwa wanacheza, kuna watu wanacheza sababu ni mziki, ila kuna watu wanacheza sababu wanamjua Mungu. Daudi hakucheza sababu ni mziki. Daudi alimuelewa Mungu, alikuwa anamchezea Mungu anayemwelewa. Na ndio maana aliyechungulia kilichompata ni kikubwa, kwa sababu alimchungulia akaona kichaa. Akumuona anayemwelewa Mungu, alimuona kichaa ndani ya Daudi. But Daudi alichokifanya kufika level ya kuwa kichaa mbele za Mungu, yaani kumsifu Mungu mpaka ukichaa uonekane kama umekuwa kichaa, ni level ambayo wewe uko nayo, ambayo wenzako wanaojiona ameshajipata hawana. Umenielewa? Iko siku tunarekebisha vitu. Iko siku nitakuangalia. Kuna watu ambao naangaliaga naona kama mna Mungu vile, lakini kwa ndani Mungu kaza nayo. Kwa ndani kaza nayo Mungu. Jifunze neno la Mungu kwa ukamilifu. Fika kimo cha uelewa kinachohitajika ulimwengu wa roho. Asema mwanangu, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Hii roho ifanikiwe inatoka wapi? Hilo lazima iwe tayari ushajua namna maana ya kuiketisha roho yako ambako Mungu anapatikana. Hapo ndipo tutaona furaha na amani na uzima. Halo. Haleluya. Unanisikia vizuri? Mwambie mwenzako wewe sio mtumwa. Unatakiwa kufanikiwa.
Unatakiwa kucheka na kuona. Mwambie sio mtumwa. Mwambie tena sio mtumwa. Amekuelewa? Ameelewa? Sielewi, sikumbuki vizuri lakini hebu fungua Ufunuo 14:4. I think ni hapo. Ninachokiwaza akilini yangu. Haraka haraka 14:4.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira.
Kwa maana ni nini?
Ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako.
Ndio. Ndio.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Haleluya.
Amen.
Hem, soma tena wasikie. Kama kuna mtu mwingine na Biblia soma pia na wewe.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira.
Ndio. Kwa maana ni bikira.
Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako.
kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Hao wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Hawa ndio wasiotiwa unajisi na mwanamke, ambao wamefananishwa kama binti aliye bikira. Amen. Binti ambaye bado yuko fresh. Na asema hawa ndio wafuatao mwana-kondoo, wamenunuliwa kutoka kwa mwanadamu. Maana yake ni kwamba through the blood of Jesus tulichukuliwa tukatoka huko kwenye giza, kwenye unajisi, kwenye giza, tukafananishwa kama binti aliye bikira. Halo. Maanake tukafananishwa na mtu ambaye anatakiwa kutendewa, anatakiwa kimsi Mungu afanye. Why? Kwa sababu we resemble him. Tuna nafasi na sifa baada ya kununuliwa kutoka kwa mwanadamu, kutoka kwenye ulimwengu huo, tumepelekwa mahala Mungu ameanza kutuona kama watoto wadogo kabisa, ambao ndani yetu tuna utii, tuna unyenyekevu, ambao ndani yetu tunastahili kuwa warithi wa Mungu kwa Mungu. Haleluya. Unanisikia vizuri? Let me tell you. Itakuwa siku moja, siku moja tu ukiamua kufanya hiki kitu, siku moja ukiamua kubaki mdogo machoni pa Mungu, mdogo kwa maana kwamba mtu ambaye anastahili kuitwa mwana wa Mungu machoni pa Mungu, kwamba Mungu atakuona kama anavyomuona mwanaye Yesu Kristo, kwamba from there nastahili kutendewa. Kinachokuponza mpaka leo, umejiinua sana na unaonesha kwamba una Mungu. Hiyo ndio dhambi ambayo unaitenda mpaka leo, na ndio maana unashangaza kwamba hiki ambacho unafanya mimi na Mungu, mimi namjua Mungu. Kuna watu wanamjua Mungu kuliko wewe, alafu wanajiuliza wewe utoboi, wanasema huyu utoboi, kwa sababu namna ambavyo unajifanya kuwa una Mungu ndivyo ambavyo na Mungu anazidi kudhihirisha kwamba hakujui. Na hata mkea anakujua, lakini anaona kabisa njia ambayo unaiendea haufiki. Haleluya, haleluya. Kuna wakati unaweza ukawa unahisi unafundisha neno vizuri sana na unafundisha Mungu watu wanaelewa, but kuna siku moja tu inatokea hivi, unaenda sehemu, lazima kwa sababu umeenda sehemu kwa unaenda azimtumishi, lakini azimshirika wa eneo lile, tunakwenda daftari na kalamu, tunajifunza pia, tunaandika. Afu tukitoka sehemu tunakaa sehemu nyumbani pale, unaanza kusoma mtumishi alichokuwa anakiongea, na ni mtumishi unafundisha neno, unashuka kusikiliza Roho wa Mungu ana message gani leo. Inawezekana inanihusu mimi, kwa sababu kila siku ya Mungu namhitaji Mungu. Halo, haleluya. Kila siku ya Mungu.
Kila siku unayoiona asubuhi imekuja, imekuja mapambazuko haya hapa. Kila siku namhitaji Mungu. Kunahitaji kuendelea kujifunza Mungu ana ratiba gani kwenye maisha yangu leo. Nahitaji kujifunza zaidi. Haleluya. Haleluya. Eliya alikuwa amezoea kuona Mungu anavyokuja. Alikuwa anaona Mungu akijaga huwa ni fujo. Hakujai kuwa na utulivu Mungu akija. Hakujawahi. Eliya alikuwa ana mazoea. Siku ambayo Mungu amekuja kwa Eliya kwa utulivu, alimuuliza Mungu, hii ni njia gani? Sijui hii ni njia gani hii. Mwelewe Mungu. Haleluya. Na Mungu ili akuone kwamba una akili ni unavitafuta vitu vyake. Alafu una apply hicho ambacho unakisikia, hicho ambacho unakiona, hicho ambacho unakitaka. Haleluya. Juzi nilikuwa naambia hapa kwenye ibada, sikumbuki lini. Nikaambia moja ya kitu ambacho naamini kikitokea hapa hapa, hata baraka ambayo unatembeaga naye muda mwingi inawezekana akanikana. Inawezekana. Sasa hivi hapa nikisema nikainua mikono yangu sasa hivi hapa, afu nyie formula ya mkono pesa zinashuka kwenye mikono yangu hapa. Haleluya. Ni sasa hivi nisema niinue mikono yangu, naambie Mungu nahitaji fedha sasa hivi, ni wapi watu wangu hawa? Si mnataka pesa? Si mnataka pesa? Lakini nakwambia mtu usipokee. Ni wachache watakaopokea na tumekuwa pamoja hapo. Kwa sababu nyie mshaamini nguvu za giza kuliko Mungu. Mshaamini Freemason kuliko Mungu. Na ndio maana sasa hivi hata wanaofanya mambo makubwa Wakristo wameamua kuona kwamba hivyo ni giza, ni watu wa kuzimu. Utasikia mtu akwambia, ameenda Nigeria kuchukua nguvu. Tumefika hiyo level kwamba tunamtaka Mungu lakini hatujui ni Mungu wa viwango gani. Izeka baka kanishangaza hapo sasa kura chukua hela yako. Mimi bora tu nitafute kwa jasho langu. Sikiliza, jasho sikuwa unaomba jana. Sina Mungu kaamua kukubariki kwa njia hiyo. Jasho jana uliomba ilikuwa jasho hiyo. Leo Mungu kaamua kutoa. Sikiliza, ndani ya mkate na samaki watu walikuwa na kusaza. Silikuwa ni muujiza. Mwelewe Mungu anataka nini. Yaani ukishajua hivi vitu Mungu anatembea na wewe kwa sababu unamfanya Mungu aonekane mkubwa kwa maisha yako. Kwa hiyo Mungu hatakubali ashuke, ataendelea kuhakikisha na kuweka juu ili uzidi kupanda na kumdhihirisha kwa watu kwamba niko na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unanisikia? Unanielewa? Kinachokushinda mpaka unajua ugonjwa unakuja, unaweka mkono na kuapisha ugonjwa, nyamaza kimya. Hauwezi kunyamaza kwa sababu wewe imani yako inakwambia inaweza ni kuomba ugonjwa ukatoka, lakini kuna sehemu bado imani yako ni ndogo kumhusu Mungu wako. Ndio maana nikasema mtakimbia. Mtakimbia. Halo. Mwambie mwenzako muamini Mungu kwenye kila kitu.
Mwamini Mungu kwenye kila kitu.
Mwambie acha kujifanya unaelewa. Wewe mwambie Mungu, muamini Mungu kwenye kila kitu.
Mwamini Mungu kwenye kila kitu.
Hata hicho ambacho ni kigumu, Mungu anaweza kukifanya.
Hata hicho Mungu anaweza kukifanya.
Yesu akasema hivi, tukikataa sisi kumsifu. Amen. Akasema hivi, mawe yana nafasi ya kufanya hiyo kazi. Can you imagine? Can you imagine? Yaani amechukua eti mawe yana nafasi ya kufanya hiyo kazi. Mawe ni vitu ambavyo havina uhai. Lazima tumuelewe Mungu. Hiyo nafasi ambayo inakutesa leo, ambao kila siku unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sio katika maisha yangu, sio nilaza, usifanye fanye. Umeenda umeongea vitu vyote. But let me tell you, nothing happened. Kwa sababu unamtaka Mungu kwenye matukio fulani. Kuna matukio umekataa kwa sababu imani yako inagoma kufika kule. Mkiwa na imani ambayo ni ndogo kama kale kapunje kale kadogo. Kanini kale? Kanini? Wangapi tunaijua? Ada.
Kanafananaje kale kapunje? Ni kadogo sana. Eh? Yaani kadogo. Punje ya mchele ni kubwa sana, eh? Yaani can you imagine Mungu anavyotupeleka kwa upendo kwamba atamuamini kwa staili hiyo. Hiyo hiyo imani hiyo. Yaani sio ya hindi, sio ya harage, sio ya kipunje kile cha karadali kale kadogo, kadogo. Kadogo. Amen. Asema mtauambia mlima na mlima utatii, utaondoka. Amen. Lakini wakati unakwenda kuambia mlima uondoke, na yamkini pia unasikia unaamini, but let me tell you, hakikisha kila kinachokuzunguka kiko chini yako. Baada ya kushinda mazingira, umeweka chini yako himaya zako zote, himaya ambazo zinakuzunguka, kila kitu umekiweka chini yako. Kitakachotokea utaweza kutawala kule unakokwenda. Haleluya. Yes. Utaweza. Yaani utaweza. Utaweza kufanya. But if kama haiko hivyo, manake imani ambayo unahisi uko nayo ndio maana imekuwa haina msaada. Ndio maana vitu havitokei. Vitu havitokei. Juzi nilikuwa nyumbani, tuko nyumbani. So ilikuwa natakiwa nitoke. Sasa wakati nataka nitoke, mvua ikaja, mvua sio ya kawaida, kubwa, ikanyesha vibaya, ikanyesha kweli. So nikamaliza kuvaa, nikasema sasa natoka. Kwa hiyo mimi Apostle, sasa hii mvua ni kubwa hii mvua inakaa inanizuia. Amen. Kwa hiyo nikatoka nikaenda nje pale. Nikamwambia mvua, sikiliza. Nakupa dakika 5 unyeshe. Alafu baada ya dakika 5 sikutaki, nataka kutoka hapa. Amen. Haikupita dakika 3 ile mvua ikapungua kwa kiasi kikubwa. Nikasema moyoni mwangu, nimesema dakika 5 inatakiwa ifanye nini? So ipungue, ikate, so ipungue. Imefika kama dakika 4 na zihesabu, mvua ikakata, alafu jua likachomoza, puku na puka, nikatoka kama mwanga fulani hivi ndani ya dakika 5, alafu nikatoka. Alafu wakati niko njiani nawaza kwamba mvua imetii, nikawaza kinachofanyaga pesa 60 nini? Watu wa Mungu, moja ya vitu ambavyo wengi mna imani mnaweza mkavisimamisha vikafanya kila kitu, lakini pesa inagomaga. Mizimu ya kweli inajua. Yaani watu matifu wanajua. Haleluya. Kila kitu kinahitaji akili. Amen. Ndani ya kuamini kwako unahitaji akili pia. Sababu akili inakufanya uwe na level kubwa za kutambua unachokifanya ndani ya imani. Amen. Haleluya. Umeelewa vizuri sana. Sasa shida inayokuja, hata tunapofundishwa, kuna mafundisho tukifundishwa, wewe bado hutaki kuyabeba kwa sababu ulishafundishwaga sehemu. Ulishawahi kufundishwa sehemu huko, kwa umeamini yale mafundisho, umekataa kuruhusu Roho Mtakatifu alete habari mpya ndani ya masikio yako ili utoboe hapo ulipo. Let me tell you, jana, juzi na leo havifanani. Vinahitaji neno la ufunuo upya ambalo linakutoa sehemu kupeleka sehemu nyingine. Simshangilie Yesu. Haleluya. Umesikia vizuri sana. Na kuambia ukweli, wazee wetu sasa hivi wakitupa ushauri juu ya ndoa, wanatupa ushauri namna ambavyo wamekaa, namna ambavyo ndoa inakuwa na hapajawahi kubadilika. Lakini let me tell you, namna baba yako alivyokutana na mama yako ni tofauti na leo.
Si ndivyo? Si ndivyo ilivyo? Na hata mzee akiamua uichukue njia ambayo aliitumia, uitumie sasa hivi, utoboi. Nakwambia ifanye nini? Utoboi. Lakini kwa ni njia nzuri sana. Maanake ni kwamba kuna generation ambayo ilikuwepo ambayo tofanana na ya leo. Generation ya akina Ibrahim, akina Yakobo, akina Isaka, akina Elia sio ya leo. Japo Mungu ni mmoja yule yule, na Mungu anahitaji kutupa neno la uzima la maarifa jipya ambalo litatuvusha hiki kipindi. Kwa tukibaki kwa jana, kuna leo hatua tunasema tutoka. Ndio maana hata ulimwengu wa giza una viwango vyake kutokana na namna ambavyo tunakwenda, na watu wanazidi kuongezeka kwenye akili kutafuta uso wa Mungu. Shetani pia anatafuta mbinu mpya ili kuingia kwenye mbinu mpya ambazo watu wamezipata kutokana na neno. Unanielewa? Usibaki kuwa wa jana. Lazima uwe na mabadiliko ndani yako, hata kwenye kutafuta uso wa Mungu. Halo. Haleluya. Haleluya. Yes. Zamani huko miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kukuta kijana kama mimi ndo kuhani na huduma ninayotia. Mniambie ukweli, si ndivyo? Na ndio maana tukawa na akili kichwani hapa katikati. Ndio maana watu walipokuwa wananipigia simu, wakisikia kwenye simu naongea, bahati nzuri kwenye simu sauti yangu imekaa vizuri. Ikiongea inasikia kwamba jibaba linaongea. Lakini ukija unakuta ka kijana fulani hivi kamesimama kako hapo. Kwa hiyo wanajua kabisa ni libaba. Akija anakuta ka kijana. Alafu mtu anakuuliza, hivi umeanzaanzaje? Mbona mdogo sana? Kwa sababu tuna imani ile. Things change. Vitu vinabadilika ndugu zangu katika Bwana. Na Mungu ndivyo alivyo. Usipoelewa haya majira leo, ukizani kwamba majira ni ya jana, utoboi. Haleluya. Namna ambavyo mwanamke alikuwa anakaa na mume wake kipindi cha nyuma, leo vimebadilika. Halo. Kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, tukihadisiwa, tukuwepo wengine hatukuviona. Hata kwenye vyakula, kuna vyakula mwanamke alikuwa hali ni vya mwanaume, si ndivyo? Eti kuku swa akifanyaje? Kuna kitu ambacho mwanamke kuku kwenye kuku swa swi kidali sijui hagusi. Sasa hivi we kwambie mwanamke akisema kidali we, haleluya. Sisi kwetu tuna senene kule. Nasikiaga zamani kwa hivyo. Yaani mwanamke ile ale senene anajificha mpaka simuone anakula senene. Unaweza senene zina nini? Zamani, sasa hivi ndo wauzaji wenyewe kina dada na mama ndo wanaotuuzia senene. Hajaonja kweli. Haleluya. Zamani ndoa za wazee wetu zimedumu na akina mama wamepitia magumu, wamekungutwa kweli mikongoto ya kutosha. Wamepigwa wale kina mama kina bibi wamepigwa. Sasa hivi mpige. Nakwambia nipige uone. Sijasema ndo sifa kwamba kupigana, lakini nakuonesha zamani ilivyokuwa. Sasa hivi ukimpiga, yani tangia hapo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wazee wetu namna walivyoishi kule nyuma leo ni tofauti. Sasa kwa nini Mungu asituletee ufunuo mpya ili kukomboa akili za watu wa sasa hivi ili wajue namna gani ya kuenenda? Halo. Haleluya. Kichempati cha leo na cha kipindi kile tofauti. Kichempati sasa hivi binti kashajipa kichempati, yaani unaenda kumfundisha vitu ambavyo anaye anakuzidi. Ila tena kusema anakunyenyekea tu kusikiliza, lakini ndo mwalimu mkuu. Kichempati sasa hivi akina mama mwachege siku hizi, yaani hata msofundishe wanajua. Zamani hujui. Yaani zamani ambacho Lea na Rebeka ndo hapo, Lea na Raheli wako pale, Yakobo anaenda, ile kichempati ilifanyika pale ina nini? Sasa hivi Sasa hivi anajua kila mbinu. Tena yeye ndo anajua, akamwambia mama, hivi zamani, sasa hivi tunafanya hivi. Ha! Mambo ni mapya. Kwa nini Mungu asitupe neno ufunuo mpya? Ajifunue ndani yetu tupate kuelewa neno ya kupeleka msingi ambao leo umejengwa kipindi hiki. Haleluya. Haleluya. Yes. Na zamani pia injili kwa inasema ukiokoka imekwisha. Sasa hivi ukiokoka ni vita. Umeelewa? Sasa asikudanganye kwamba tukiokoka kila kitu kimesha. Ndugu, ukiokoka tu ujue kabisa kwamba ulichokifuata ni kikubwa kuliko ulichokimaliza. Kwa namna ya kukiendea hichi ambacho umekimiliki, kila kitu nyamaza kina nguvu pia, ile ulikuwa ulielewe. Umeingia kwenye ufalme mpya ambao unakutaka kuwa na akili timamu ili kuweza kutoka, ili kuweza kushinda, ili kuweza kufika. Tumefundishwa hivyo. Ndio maana walokole wengi leo ni maskini wa kutupwa, kwa sababu alipookoka muda wake kanisani. Utafanya kazi saa ngapi? Haleluya. Wewe unashinda kanisani asubuhi, yani wiki nzima, na Mungu hajakusemesha, upo tu eti kwa sababu nimeokoka. Unafikiri kujenga nyumba ndio kuleta baraka ndani yako? Alo, unaweza ukajenga nyumba ikapendeza, lakini ukawa maskini baadaye, kama una akili vizuri na kumwelewa Mungu anataka nini kwenye kutoa kwako, kwenye kujenga nyumba ya Bwana, kwenye kufanya ambavyo unafanya. You have to understand God. Tuko tunaelewana? Unanisikia vizuri sana? Nimekutana watu ni wana maombi, ni wanaomba, sio kawaida. Wananena kwa lugha, sio kawaida. Kamuuliza Mungu, hiki ni kitu cha aina gani hiki ambacho watu wanakifanya afu they are like this? Kwa nini? Kwa nini wana maisha haya? Kwa nini maskini hao watu? Yaani nini ambacho kinatokea? And they are praying. Na mtu anatoa kila alichonacho kwa Mungu, anatoa. Tangia tulivyoambiwa kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana mkono mtupu, ndio unataka kuja kila siku nacho. Lakini unajua namna ya kukitoa ili kibadilishe maisha yako. Au gashi unatoaga. Kamuuliza Mungu. Mungu akasema, sikiliza, mtakuwa na macho lakini hamtaona. Mtakuwa na masikio lakini hamtasikia. Ndo hao hapo. Ufunuo imesema, anasema kila aliye na sikio asikie. Wewe unasikiaga nini? Haleluya. Wewe unasikiaga nini? Wewe unasikiaga nini? Wewe unaelewaga nini? Tangia nafundisha mpaka sasa hivi umesikia nini cha kubadilisha maisha yako mpaka sasa hivi? Baada ya hapo ukiondoka umesikia nini ili ubadilishe maisha yako hapo? Tukiingia kuomba unaenda kuomba nini ili tubadilishe maisha yetu? Waebrania 13:9. Waebrania 13:9. Aya ya chata. Bintari ya kata. 13:9. Haleluya. Asema hivi, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema. Moyo ufanye nini? Moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Kwa kumbe kunatakiwa kuwa na faida kutokana na moyo wako, namna ambavyo umetengenezwa moyo wako, namna ambavyo umeamua kutreat moyo wako upokee. Kuna faida ndani yako ukiamua. Haleluya. Umesikia? Sema kuna faida.
Kuna faida.
Kuna faida. Maana kila kitu ambacho nakifanya lazima kiwe na faida na hasara yake. Lakini kuna faida gani ambayo unaipata ndani ya moyo wako huu ambao uko nao? Unalisha moyo wako nini? Kuna mafundisho aina gani ambayo umeamua kuyapeleka? Kuna mtu hapa, let me tell you, na kufungua akili zako.
Kuna mtu hapo unafanya kazi kwa sababu ya shida, haufanyi kazi kiagano. Halo, umenielewa hapo? Kuna mtu unafanya kazi hapa sababu una shida, namna ya kuishi, haufanyi kazi kiagano. Ndio maana utoboi, ndio maana watu wanakutesa, ndio maana upati mshahara, ndio maana mshahara unaopata unaishia huko, kwa sababu hakuna agano ndani ya hiyo kazi. Hakuna agano la Mungu ndani ya hiyo kazi. Ndani ya ukombozi wetu tuna agano la damu ya Yesu. Alitutangaza pale msalabani kupitia damu yake, ili ni agano. Ndio maana tuko free kwa sababu damu inatutetea. Unasikia? Lakini ndani ya kazi yako kuna agano gani? Ndani ya ndoa kuna watu ambao tunaingia kwa ndoa kwa sababu tumechoka kuwa single. Si ndivyo? Ushindwe. Mwambie dada ambaye hajaolewa, kama unataka kuingia kwenye ndoa sababu ya usingle, ushindwa. Haleluya. Wadada ambao mko hapa ambao mjapata ndoa, kama unahisi kwamba umezeeka ndio unataka kuingia kwenye ndoa sababu miaka inakwenda, shindwa. Halo. Haleluya. Na kama unaomba kazi yoyote kwa sababu umekosa kazi, shindwa. Kuna agano gani ambalo utatembea nalo kwenye hicho ambacho unataka ukifanye? Lazima moyo uyasikie mafundisho ambayo yanakwenda kuzaa uzima kwenye maisha yako, ambao tutaona faida. Tangu nilipofika madhabahu ile, maisha yangu yalibadilika. Sikiliza, maisha sio kwamba yalibadilika, ulianza kuelewa. Haleluya. Yalikuwa yabadilika kwa sababu huku ulikuwa uelewi. Na sio kwamba alikuwa na nguvu au hawana Mungu, ulikuwa uelewi. Tangu ulipomwelewa Mungu ndipo kaanza kugundua kwamba nilikuwa nakaaga ovyo, acha nifanye hivi, maana nimeambiwa hivi, acha nifanye hivi. Moyo tayari unaubebesha faida, moyo unakuwa na kicheko ndani yake. Haleluya, haleluya. Kuna faida gani tunayo kwenye mafundisho ambayo tunayapata? Tangu ulipofika hapa wewe as mtu wa Mungu umekaa kwenye kiti, baada ya miezi miwili kumetokea nini kwenye maisha yako? You are still the same. Jiulize, kinachofundishwa sio cha kwangu, na kama ni cha kwangu, kwa nini sibadiliki? Usikii pia uone, ndio maana vibadiliki. Bado kuna mafundisho mageni ambayo umeyabeba, ambayo umekataa kufungua moyo ili moyo upate kukupa chakula ambacho kinahitajika cha kushiba na kutembea kama shujaa. Mafundisho mageni ambayo uliyapokea. Haleluya, haleluya. Uko hapa wewe umeokoka, unampenda Yesu, ndivyo eh? Kichaa akija hapa mtafanya nini? Kichaa akija hapa akataka akae katikati hapa, ananuka ndindi hapa katikati hapa, wawili nyewe mtamfanya nini? Kuna mawili, kwa sababu uko mbele yangu na kuona utakaa, lakini ukitoka sema aisee, leo nimekipata pata, si ndivyo? Kichaa. Lakini Mungu amesema nini? Mungu amesema nini? Amen. Mungu amesema hivi, cha kwanza amesema tupokee wageni. Ndani ya wageni tutapokea na malaika. Nini maana ya mgeni? Mgeni mtu yeyote anayekuja kwako ni mgeni. Aidha ni mchawi au sio mchawi, ni mgeni. Kwa namna ili umpokee na wewe wa faida, namna gani wewe uko connected na Mungu. Haleluya. Sasa kichaa amekuja hapa, amefika kanisani, watu wa Mungu mliovaa vizuri, mmependeza, mnanukia. I swear, nawaambia ukweli, nyie mtu msijione hapa, nyie mnasema mna Mungu nyie. Nawaambia nyie hamna Mungu, nawaambia ukweli. Kuna vitu vidogo vidogo vikitokea hapa ndio nasema kweli sina. Kichaa akija hapa, please kakaa pembeni pale. Unaweza tena ukamwelekeza kwa upendo, kumbe unamkwepa. Njoo kae hapa mbele. Kaa vizuri. Umekaa vizuri eh? Umekaa vizuri eh? Haya. Yaani kumbe kuna kitu moyo unakwambia siwezi nikakaa naye. Mafundisho unayojenga ndani ya moyo wako ndio itakaozaa kitu baadaye. Na huwezi kuwa na imani ambayo inatakiwa kuleta vitu Kama moyo una mafundisho ambayo hayana mchango kwenye kukuza imani yako. Haleluya. Haleluya. Akija mtu hapa amevaa kimini, ana matatu, ni mdada, si ndivyo eh? Akaja afa akafika hapa, trust me, warokole wa Bwana, mtaacha kunisikiliza, mtaanza kumwangalia yeye, na kuna mtu utaanza, yani huyu kashatumika huyu mpaka basi. Wewe hujatumika, mbona hujatoboa? Umeelewa eh? Wewe hujatumika, wewe umejitunza, uko vizuri na Bwana, hujatoboa pia. Lakini yeye kaamua kuja, anataka mabadiliko. Na by the way, watu ambao unaonaga wale vichwa maji wale huwa wanabadilika haraka. Sasa Mungu ndiye amewatafuta, anawataka hao. Lazima tumuelewe Mungu anataka nini. Na akija hapa mfano nikamwambia dada njoo, afu nikamkumbatia. Nitasema kwa sababu apostle hayupo. Hajaja leo kwenye ibada ndio apostle. Afu kwa nini amemkumbatia apostle? Tumfuatilie hapa. Mtaanza kunifuatilia kujua tunaishi wapi na yule dada. Kwa sababu ndivyo ambavyo huko nje pia tumefundishwa. Tumefundishwa kuwatenga watu wa dhambi, tuwatenge. Tumefundishwa na mafundisho kichwani mnabeba. Mungu anakuuliza who are you? Tangu ulipoambiwa kwamba mlokole mradi mama uvae gauni lifike lifunike, kwa umeanza kuona wote wanaovaa vimini wote mashetani. Sio mafundisho uko nayo. Ulipoambiwa sio mwanamke hatakiwi kusimama madhabahuni asihubiri. Tangu unapomuona mwanamke yote anayesimama madhabahuni unasema ili kanisa la kishetani, kwa sababu mafundisho aliyopewa kule. We, dhambi ambazo uko nazo hizo ziepuke. Yaani manake ni kwamba unapingana na Mungu alichoamua. Unapingana na Mungu kumuinua mtu huyu kumweka pale, kwa sababu ulifundishwa kule. Nao hauwezi ukatoboa kwa sababu ya imani na mafundisho ambayo umepewa. Iko hivi, ukiwa unataka kujifunza be neutral. Yaani uwe hapa ili upokee kinachostahili kuingia kwako. Alafu Roho Mtakatifu akusaidie kukuelewesha what to do kwenye hicho ambacho umekipokea. Baada ya hapo kuna matokeo. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, nasimama leo kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naomba kuelewa, naomba kuelewa habari zako, naomba kuelewa maelekezo yako, naomba kuelewa kila ambacho Bwana utasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naomba kuelewa, naomba kuelewa habari zako, naomba kuelewa maelekezo yako, naomba kuelewa kila ambacho Bwana utasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Anasema hivi, mtu hatoishi kwa mkate, bali kwa kila neno limtokalo Mungu kinywani mwake. Neno gani? Ulishalijua neno hilo? Ulishalijua neno hilo? Umetembea nalo neno? Ni ile ambayo unalisikia leo kwamba acha kuzoea mafundisho. Hello. Hallelujah. Let me tell you. Sisi watumishi wa Mungu na sisi tulioamua kumfuata Yesu, kazi ni moja, kumtangaza Yesu namna anavyotaka yeye. Haleluya. Ndio maana ili twende tumuone Mungu vizuri sana, nikuulize mfano. Selina akikwambia sasa hivi nataka unitafutie vijana wavuta bangi waje kanisani, utatumia njia gani? Amen. Au Martha, nikuulize mfano, mpe mic. Selina naona kanikwepa. Nitakurudia tena. Wavuta bangi, wale wavuta sigara wale waje kanisani, utatumia njia gani?
Nitaanza kuwa kwanza rafiki nao, nitawapenda na nitaanza kukaa ukaribu nao.
Kwa pia wakikupa fegi utavuta au utafanyaje sasa?
Hapana,
Kwa sababu wenyewe wale mpaka uingie kwenye akili zao nahitaji wakuone kama unafanana nao.
Kuna muonekano nitakaa nao, lakini sitotumia kile kitu.
Aha. Kwa hiyo njia ndio utaitumia mpaka wanakuja kanisani.
Ndio.
Amin. Mwingine ambaye ana tofauti na mawazo yake. Nyinyi mnakaa kuja kwa Mungu kutafuta tu miujiza. Mungu unatakiwa kujua kwamba amekuleta hapa kwa ajili ya kufanya nini, sio kupokea tu. Unasikia huko uliko? Mwingine ambaye ana hoja tofauti na hiyo. Amjui? Ndio mama. Enya hapa una usinijibu kama nitawaombea. Sikiliza hapa hakuna maombi hapa.
Hakuna bwana.
Afuenda nini?
Nitakuwa naye yani kama yofanya wewe, kama ni sigara mimi nitavuta.
Kama sigara utavuta.
Nitavuta na niende kama ni kama wao waliokuwa wao. Alafu baada ya hapo tutaanza kuuliza neno la Mungu. Na baada hapo tutafuta muda kuja kurudia kanisani.
Amen. Kuna watu wamesema mama unachukua na sigara utavuta. Kivipi yani? Mama vipi? Haleluya.
Amen.
Woo. Kazi ya Mungu ni nzuri, lakini mpaka umwelewe Mungu.
Amen.
Mungu alipoamua kubadilisha kizazi cha uzinzi, aliamua kumtumia mtakatifu wake kwenda kuua ule uzao.
Yes. Yes.
Na majina yote ambayo aliwapa wale watoto wa Hosea, majina yale yalikuwa na maana ya kuwamaliza. Kwanza mtoto wa kwanza alikuwa mission kuua, atamtumia huyu. Haleluya. Hii maana yake ni kwamba iko hivi, kama wewe ni Bwana wa mavuno na Mungu amekuona, amekuamini kwamba kuna mavuno ndani yako, unatakiwa kwenda kuvuna kondoo wa Mungu. Sikiliza. Na ndio maana watu fulani, watu wa usalama, anaweza akaja hapa na tusimjue sababu ana mission. Anaweza kuwa kichaa sababu ana mission. Na anakuwa kichaa kwa sababu ule ukichaa ndio utamfanya kazi unayoifanya iwe nyepesi. Na kuna mwingine atavaa suti, na kuna mwingine ovyo kabisa. Why? Kwa sababu ndivyo ilivyo. Mwelewe Mungu. Sasa ubaki na ulokole wako, kuna kwamba watu hawafai. Mama ameshaanza akavuta sigara, imani tu ampate mtu. Tamwambia mapafu yasiharibike. Amen.
Amen.
Na muda mwingine pia unaweza ukaenda pale una mizigo ya sigara mabonde top. Box zote. Ndani yako, nia yako sio kuangamiza. Nia yako ni watu waje nyumbani mwa Bwana. Unaweza ukachukua mpaka viera ukasema, sikiliza, mimi hapa nataka twende kanisani. Nataka wote hapa twende kanisani. Mimi nitafanya hivi, nitakuwa na kila moja nampa boksi moja la sigara na 5,000. Wale jamaa wale watakuja hapa nakwambia. Kwa hiyo maana yake ukiingia maombi, wewe Mungu asante kwa kufanikisha jamaa kuja. Sasa Mungu mtumie mtumishi wako neno litoke la kuwakamata hao jamaa. Wewe unamfuata wewe dada au kaka, unamfuata eti umeokoka, unakwenda kufanya uinjilisti, unakutana na wadada machangudo wanajiuza, unaanza kuwakemea. Sikiliza, wakesho kazi utawapa nini? Hata hajanielewa. Wakiacha kujiuza, una hela ya kuwapa. Lazima utumie akili kujua namna gani ya kumsaidia, sio kumwachisha. Yeye akili yake imestaki pale kwamba yeye anapata hapa. Wewe mwenyewe shilingi 5 huna ya kumpa, unampelekea Yesu mwenyewe, Yesu mjui. Unampelekea changudoa Yesu mwenyewe, Yesu hujawahi kumuona. Muone kwanza afu ndo umpeleke. Maana yake Yesu ukimwona wako unampelekea, sema sikiliza, mimi kwa mwezi nitakupa 200,000, wacha uchangudoa. Kule mna vitu vya ajabu kweli yani. Mnakwenda kushuhudia watu, mnahubiria watu, still you're nothing. Alafu unaenda kwa mtu ambaye yuko nothing kumpelekea unothing wako. Ni mafundisho ambayo tumeambiwa haya. Sikiliza, Petro akasema, sikiliza, sikupa unachokiomba, nakupa nilicho nacho. Akampa alichonacho alichokipokea. Wewe umepokea nini? Mpe, mpelekee yule ambaye unamwona hana, mpe.
Kwanza, alafu aelewe, ndipo atoke pale atembee akufuate. Ndio wokovu ulivyo. Haleluya. Mama, umezaa watoto wana akili. Unavyolazimisha kuja kanisani ni ngumu. Wana akili, wanakuona mama. Alafu washasikia sehemu Yesu anafananaje. Alafu uko bizo Yesu, sikiliza, watengeneze kwanza. Jitengeneze na wewe. Ndio maana naambiaga hapa nyinyi, msivae ovyo. Msiishi maisha ya ajabu hivyo. Kuna watu wanataka kujua Yesu kwanza kabla ya kufika ambapo naabudu. Halo. Siku moja nikakutana na dada mmoja. Dada anajiuza sana. Sana. Yeye alikuja kuniambia hivi. Amen. Mimi nimeanza kujiuza mpaka leo najiuza, sijawahi kufurahia hii kazi. Amen. Lakini apostle, nakwambia ukweli, siwezi kuishi sababu sina mahali pa kusema nitatoa ili niishi. Umeelewa? Umesikia vizuri sana? Akasema mimi nafanya kazi, watoto wangu wawili wanakula kupitia hii kazi. Yaani nikahurumia watoto kweli wanachokifanya kupitia. Akasema mimi nimekuja kwako, nataka uniombee Mungu anibadilishie kazi, ndipo nitamtafuta. Nikasema kama kuna watu wana akili ambao Mungu anawatafuta ni huyu. Umeelewa? Siachi uchangudoa Mungu mpaka unipe mahali ambapo mimi akili yangu itaenda kuishi, sio hapa. Maana huyu mtu ana akili, anamjua Mungu, nao anaona kabisa hiki hakifai, na Mungu, kama usipotaka kujiinua kwenye maisha yangu, mimi nitakuaibisha. Nafikiri Mungu mjinga. Sasa maana sisi ukishampata ule, unaanza kumtengenezea akili nyingine ya kumpunguza asiwe na kiburi, akaona kama anachokifanya ni sawa, ili uhakikishe kwamba Mungu anaweza kumsaidia huyu mtu ili aweze kwenda kula mpaka anakwenda. Nikamwambia sikiliza, mimi hapa nitakuombea na Mungu atakupa kazi, ila naomba kuanzia leo acha kujiona kwamba bila hichi huwezi ukaishi. Sasa tuanze kufanya hivi. Nikamwambia hivi, usiende kila siku, enda siku moja moja, punguza speed ya kwenda, afu siku nyingine mtafakari Mungu. Mtasema ya apostle wewe, si nyoro kwa si mmepandwa kule, hao watu unaona hawana thamani tena, lakini Mungu anawataka. Yule kondoo aliyepotea mmoja hivi aliendaga wapi? Aliendaga wapi? Siku moja kuna mlevi mmoja karogwa, jamaa anakunywa pombe mpaka basi. Mchungaji kapewa ufunuo akasema mpe bia na atapona. Alikataa. Alikataa kabisa kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi namwombea afanywe tena. Amen. Katoka pale kaenda akamwambia mke wake, unajua yani shetani muongo sana. Shetani wa ajabu. Yaani nilikuwa namwombea jamaa, sauti inaniambia mpe pombe, yani shetani. Yaani pale pale nikapinga. Mama akasema lakini mume wangu, sio unakuwa hivyo mtata hata mbele za Mungu, jiachiliege. Watifu ni Mungu kasema. Haleluya. Mchungaji alikuwa amekazana mafundisho ambayo tumepewa haya. Baadaye akamuita. Mchungaji akaenda kanua kabia kasafari kale. Kasafari kabisa kale. Akaambia njoo, akaiombea akaambia mnaigeuza hii bia kwa damu ya Yesu. Umeelewa? Naigeuza kwa nini?
Damu ya Yesu.
Anaigeuza bia kuwa agano ambalo lilimkomboa mtu. Kwa maana yake bia inaenda kiagano, inakwenda kukomboa mtu. Haiendi kama pombe sasa. Haiendi kulewesha. Mnasikia warokole wa Bwana? Watu wa Mungu mnasikia? Mungu amesema Kwa nini unataka kujifanya kwamba umeokoka sana kiasi kwamba hata vitu ambavyo Mungu anakusemesha umegoma hutaki kuvifanya? Ndio maana umebaki wa kawaida. Tangu uliposikia kwamba mafuta na maji ni ya mashetani, ukaamini hapo. Kwa uwezo kupata ufunuo wa mafuta wewe. Kwa mimi nikipata mimi wa shetani, si ndivyo? Na mimi ndio nakuongoza wewe. Na uko bise una mafundisho 10 kichwani mwako, una ya kwangu, una ya nani, una ya padri, una ya faza, una ya mtume, una ya nabii kule, yote umeyabeba. Kwa wewe umeamua kubeba yote. Sasa chagua moja, unataka nini kwa Mungu? Alipompa ile pombe, jamaa alitapika vitu kama manyama hivi. Alitapika, alitapika, alitapika. Alafu alivyotoka pale, ile mtumishi akaenda magotini, Mungu Baba, niamua unisamee. Nisamee kuanzia leo nitakusikiliza vizuri. Anza kunifunulia. Sasa hivi mzee anapiga maji na mafuta vizuri sana. Alikuwa anawatukana watumishi wa maji na mafuta. Alikuwa anawatukana. Siku moja Mungu akamwambia, sikiliza, nataka uweke turubali kanisani kwako. Kuna watu wanataka wamuone, wanione. Tunua mafuta. Akaenda akanunua mafuta zile chupa zile 7. Akasema utazimwaga kwenye matubali pale. Watu watakanyaga pale, watapita. Halo. Mtumishi wa Mungu akamwaga mafuta chwa. Mtumishi wa Mungu hajawahi kufanya muujiza hata mmoja mkubwa kanisani. Nimemwona Mungu, nimemwona Mungu, yani nilikuwa nadai shilingi ngapi? 100,000. Sasa ni muujiza huo. Umesikia watu wa Mungu, muujiza ni kwa sababu wewe unaona kiwango cha hiyo 100,000 ndio kikubwa kwa maisha yako, ndio muujiza, but sio muujiza kwa wengine. Yaani kuna watu wengine kaa kwenye kitu kija kushuhudia, sema nilikuwa nadai madeni yangu, yani mtumishi aliponiwekea mkono, madeni nimelipwa yote. Umesikia? Si ushuhuda tayari? Usije ukawahi ukasema nimepewa kiasi fulani. Kuna watu 100,000 kwao ni hela ya nani? Ya vocha. Hawaoni kama ni ushuhuda. Ili watu waone kwa sababu ndio kiwango chako umeamua kumshukuru Mungu hivyo. Wenyewe akiwa na dai 100,000 ukamwombea akalipwa 100,000, wakati yeye kwenye akaunti ana milioni 100, 500, bilioni. Hawezi kushuhudia. Tena atakwambia mtumishi, kuna jamaa mmoja bwana alikuwa anamdai 100,000, baada nimetoka pale kwa mtumishi, mtu kutani. Hebu chukua 100,000 ukale sio ukanunue kidogo pale. Umeona anapokuambia? Na yeye kabisa, hii sio maisha yangu, hii nishabipita hivi. Haleluya. Hata unavyojiona sasa hivi wewe ndio maana utoboi. Hata unavyochukulia wewe ndio maana utoboi. Tumisha kamwaga mafuta pale. Jamaa wakaja. Washirika wenyewe wanaanza kujiuliza, baba karogwa. Baba ndiye alikuwa anatuambiaga hapa kila siku. Leo baba amekuwaje? Anaambia sikiliza, Mungu amesema. Mungu amesema tuache kukariri. Sasa Mungu anataka kufanya miujiza mikubwa hapa. Tumshangilie Bwana Yesu. Hapa. Lakini anasema, hakutana nani kabadilisha akili? Alikutana na mtu akunywa pombe ndio kambadilisha akili. Watu hawajawahi kushuhudia. Siku hiyo kapita pale. Dada moja alikuaga ana kiuno, ambaye si pingili hapa sisi zimefanya fanyaje. Kapita pale kabirigita kwenye mafuta. Wengine akaogopa dada watu. Kaja kaka mmoja alikuwa na gongo kapita. Yaani akishatoka tu gongo linainuka juu. Anatembea, pingili zikachwa, zikasimama. Haleluya. Akaanza kujifunza namna mafundisho sasa ya kutumia mafuta na maji na yeye. Don't limit your God in your life. Umenielewa? Usimfanye Mungu kuwa mdogo kwenye maisha yako na usimwekee mipaka Roho Mtakatifu anapotaka kufanya kazi kwenye maisha yako. Halo? Umenielewa? Mafundisho uliyopokea hayana nguvu. Pokea mafundisho ambayo Roho Mtakatifu atatembea na wewe mpaka unafika mwisho. Halo? Haleluya. Unanisikia vizuri? Warumi 12:11. I see God here. Namuona Mungu anatembea katikati yetu hapa. Mwambie jirani yako muujiza wako unakuja. Mwambie kwa nguvu muujiza wako unakuja. Kaa kwa kutulia.
Jipange vizuri.
Jipange vizuri.
Hata kama elewi. Haleluya. Umeelewa hapo? Mimi nafundisha leo kinachofanya Mungu atembee na wewe. Kwa mpaka hapo ushajua nini cha kufanya, si ndivyo? Ushaelewa nini cha kufanya. Naenda kukupa hizi point ambazo zitakubadilisha. Amen.
Amen.
Asema kwa bidii. Sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini, sema tumaini.
Tumaini.
Mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Amen. Umeelewa? Nakupa hizo ndo point, nakupa mimi. Alafu nitaongea. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu. Sema ukarimu. Katika kukaribisha inaleta kama uwezekano, fanya tu. Umesikia? Ingine, wabarikini wanaofanya nini? Wabarikini wala Umeelewa hiyo? Unaisikia vizuri? Furahini pamoja nao wafurahi, lieni pamoja. Umeelewa hapo? Uko na mimi vizuri? Kristo wa Mungu. Mpatane nia zenu ninyi, usilale na kinyongo. Maliza mambo yako. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msio watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Amen. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Ulize mwenzako, umeelewa? Ulize tena vizuri, umeelewa? Sikiliza. Unafiki bwana, unafiki sio sifa. Unafiki mshahara wake ni matatizo matupu ambayo utayapitia. Haleluya. Mungu hataki tu hapo. Mungu anataka tuwe na bidii kwenye kumtafuta, tukidumu katika kuomba. Haleluya. Tukidumu katika kuomba. Wakati unawaza namna ya kutoka hapo ulipo, waza pia umemfanyia nini Mungu ili akutoe kwa bidii. Umenielewa? Wakati unawaza Mungu akutoe hapo ulipo, waza una gharama ipi umetoa ambayo inamfanya Mungu akutoe hapo ambapo upataki. Sasa Mungu ni wa viwango. Kwa viwango pia vinakuhitaji uwe navyo ili Mungu avitazame, kwa sababu ni wa viwango, ili ashughulike na viwango, sio wewe. Ashughulike na gharama ambayo umeitoa, sio wewe. Ashughulike na sadaka ambayo umeitoa, sio wewe. Haleluya. Umenielewa? Unamwelewaje Mungu? Kwenye una bidii gani ambayo unaitumia kutaka kujua Mungu anafanya nini? Kuna watu unafika hatua mpaka moyo wa kuja ibadani eti una na unaona kabisa ni sawa. Sio sawa, mtu wa Mungu. Alafu kilichofanya eti moyo wa ibada eti kwa sababu huoni matokeo. Na alikwambia kwamba ukija ibadani matokeo unayaona. Haiko hivyo. Lakini ni sababu ya kupokea matokeo. Kuwepo ibadani ni sababu.
Kwa hiyo sababu pia inategemea na wewe namna gani umeamua kusababisha matokeo kupitia ibada. Halo. Haleluya. Haleluya. Soma hiyo vizuri. Hizo ndo tabia Mungu ametupa. Tuwe nazo, tembee nazo. Baada ya hapo kuna kitu kitakuja kuzalishwa. Asema hatimaye mzidi kuwa nini?
Hodari.
Kuwa hodari. Fungua Efeso hiyo 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Waefeso 6 kuanzia 10. Tujenge msingi hapo mzuri. Alafu tuliamshe. Leo tunaliamsha.
Amen.
Asema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Katika nini? Hii maana yake ni kwamba sisi hapo unahitaji kuwa hodari katika Bwana, sio kwenye mapambano. Hayo mapambano ambayo utasimama nayo ni katika Bwana. Tuwe hodari. Mungu aone kwamba tunao shujaa, hofu imeondoka, hatuna hofu wala woga. Haleluya. Na moja ya kitu ambacho ni cha kupiganiwa na Mungu na ukiombe kila siku, moyo wa hofu uondoke. Haleluya. Moyo wa woga uondoke. Wewe Mungu nipe moyo wa uthubutu. Kila mara nitakaposimama mimi. Jana nilikuwa na driver moja tunaongea. Siku moja nilikuwa na watu tuko na bajaji. Amen. Tunatoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. So yule bajaji, ile bajaji ilikuwa ina madeni. Ameandikiwa hajalipa barabarani, kwa anadaiwa. Na tunakokwenda ndio hiyo barabara ameandikiwa. Na huyo jamaa ule muda ambao tunakwenda ndio mida yake ule traffic. Na jamani kuna namna fulani yani yuko amenyooka. So cha kwanza yule jamaa yule bajaji ambazo zikipita pale, yani ukiwa umekalisha mtu mbele pale, huwa anadili sana na wao. Sasa mimi huku amekaa watatu, kwa mimi inabidi nikae mbele. Nikamwambia driver, sikiliza nikwambie. Unadaiwa shilingi ngapi? Akasema sio hajalipa sijui nini na anadaiwa na hiyo deni ambayo aliandikiwa. Jumla ilikuwa ni kama 60,000 hivi. Akasema aha. Kusema kweli nilikuwa na buku mfukoni mimi. Na wale watu wananichukua mimi kwenda kuombea mtu. Kwa wamechukua bajaji wananichukua wananipeleka. Nilikuwa na buku ya kwangu ya maisha yangu. Umenielewa? Aha. Sikiza vizuri. So nikamwambia sikiliza nikwambie. Mimi nakaa hapa. Chukua bajaji yako endesha kwa amani. Alafu tukifika ukasimamishwa na traffic. Amen. Chochote hizi gharama ambazo ndio 60 nitalipa mimi. Umesikia? Ina shilingi ngapi? Sema buku. Ehe. 1000 unakuwa kama umefanya imekuwa kubwa. Buku. Buku moja tu. Kwa mimi na buku hapo. Alafu najimwamba fire. Najitoa mwanga kulipa 60,000. Sio inatoka wapi? Hatimaye mzidi kuwa hodari. Amen. Mungu anataka kuone unavyoamua tu kuishi. Alafu atembee na wewe. Umeelewa? Yaani vile utakavyoamua kuishi wewe, hivyo hivyo ndivyo Mungu atatembea na wewe, hivyo hivyo utakavyoamua. Ukiamua kusema mimi ni hodari sawa. Ukiamua kusema mimi mlegevu sawa. Ukiamua kuamini kwamba hii haiwezekani, inawezekana. Kwa Mungu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kaambia bwana nitalipa hiyo 60. Na akikuandikia chochote nje ya 60 pia tafanya. Twende. Anasema kweli mtumishi. Akasema wewe uliyekaa naye hapa sio mtu wa kawaida. Wewe twende. Kuna dada mmoja akasema wewe umekaa na mtumishi afu mwaya. Kwa hiyo muelewe huyo. Nikasema wewe utajua mwenyewe ni mwaya mtumishi, twende. Piu. Tukakimbia. Ta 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 ta. Eh bwana we. Alafu sasa mimi moyoni mwangu si wazi Sina hata mawazo, ila niko nasema hivi, Mungu, trafiki akitusimamisha utalipa wewe. Kwa sababu najua hautomwaibisha mtumishi wako, so utalipa wewe. Ukiona Mungu tumefika hatua ya kuangalia madeni na kutongezea madeni mengine, Mungu mimi nakwambia hivi, nitajua kwamba mimi na wewe hatuko pamoja. Naongelea moyoni, afu nimekamata pale. Tumepinda kona sehemu moja, piu, naibuka hivi, kacha. Trafiki huyu hapa. Kaamsha mkono wake, nikasema okay, huu ndo wakati wa Bwana. Akasema mbali. Ana mtumishi, haya huyu hapa. Akasema tulia. Akaja, habari zenu? Salama dada wale, salama, salama, shikamoo, marhaba. Mimi hata sijamsemesha. Mimi nataka angalie Mungu ananiaibisha leo au tuko pamoja. Akamwambia, akaanza akachukua nani yake. Wewe mbona hujalipa madeni hapa? Ah, sina nini. Kwa nini hujalipa sasa? Unajua nyinyi bwana mnafanya sisi tuonekane wabaya. Kwa nini hujalipa? Nitalipa. Hiyo unatakiwa kulipa bwana. Au uweke pembeni bajaji yako hapa, aidha twende kituoni au ulipe. Aniangalia. Nikamwambia tulia wewe. Tulia, acha kupiga nani kupaparika hapa, wewe tulia. Kuwa na moyo huo hodari. Amen. Alafu sasa hapo mimi nipo namwambia Mungu sitaki roho ya kibinadamu inijie. Maana ikija tu hapa tunaangamia. Simama na Mungu Jehova. Baadaye akatuangalia, akaangalia kwa wadada kule, akaniangalia mimi pale nikamwangalia. Alafu nikamsemesha tuondoe hapa. Akaenda na bajaji nyingine, akasema nye ondokeni bwana. Tukachukua bajaji shwe, tukaondoka. Tumefika katikati, yule kaka hakuongea chochote, alinyamaza kimya chochote. Katikati sema akasema, mtumishi, huyu jamaa namjua. Ndugu yangu, huyu jamaa pale aliposema simama hapo ulipe au twende kituoni, yani kauli ndio hiyo ndio ya kwake. Yani hapo mtumishi umemfanya nini? Haleluya. Umemfanya nini? Yani mpaka eti katutoa. Nendeni nyinyi. Nikamwambia hivi, sikufundishi wizi. Nenda ulipe hela za watu. Haleluya. Nimwambia mimi sikufundishi wizi. Nenda ulipe hela za watu. Ila pia ukitaka mfukoni mwako kusitoke hata 100, inawezekana. Na hii hela either ilipwe na sio wewe, au ikaendelea kuwepo na ukafanya kazi na chombo chako kiko na amani ukitaka. Lakini akasema nataka. Nikasema sasa njoo kanisani. Kwani alikuja? Umeona? Ndivyo ambavyo tunakuwa. Basi sisi Mungu amesema tuwe hodari. Manake nini? Kwamba tunaweza kuona mambo mengi sana, ila tukiamini kwamba tunaye Jehova, kila kitu kinawezekana. Nijapopita, amesema wapi? Maanake katikati ya matatizo nitakapokuwa napita, sio napitishwa na matatizo. Nitakapokuwa napita katikati ya matatizo, amen. Afa akamaliza akasema sitaogopa mabaya. Maanake ni kwamba wakati matatizo yako pamoja na mimi, ya mimi nitakachokifanya nitakuwa katikati ya matatizo. Unaelewa neno katikati? Katikati manake ni kwamba ukisoma Biblia kila kilichokuwa katikati kilikuwa na nguvu. Understand me? Walipopita katikati ya bahari ya Shamu kulikuwa kuna njia ya kupita. Amen? Umenielewa? Walipokanyaga maji kukawa na katikati ya Yordani wakapita.
Na wakati watu wamejiandaa kumporomosha Yesu Kristo kwenye korongo fulani hivi, alipita katikati yao. Maanake katikati huwa kuna nguvu. Haleluya. Kwa maanake ni kwamba matatizo hatutaki kuyakwepa, ila tunatakiwa kuwa katikati yao, na sisi tuwe na hatua zilizoimarishwa na Bwana, tutembee katikati tukiwa tunasema hatutaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua yupo atulindaye. Kwa kushinda kwetu kupo kwenye neno uhodari, na uhodari huo tunatembea nao kuanzia kichwani. Sio hodari kwa sababu una nguvu, ni kwa sababu una akili, unaelewa na unamwelewa Mungu wako, na kichwa chako takipa kitu ambayo ni kwamba sijawahi kushindwa na sitoshindwa, hata hili sitoshindwa, kwa sababu anayenishindia yupo. Haleluya. Nimekupa ufunuo kupita wapi? Usipite pembeni wala juu, katikati, katikati yao. Na mwaka huu ni mwaka wa kupenya. Unapenya ukiwa wapi? Kupenya lazima. Ufikiri Daudi alipita kando akazunguka uwanja? Alitoka akaona jamaa amesimama, akaambia vipi hapa? Akapenya, kakatokea hivyo kwa kafupi, kumbe kametokea kajamaa fulani ambao kanajua vita, kakapenya, kamwambia Sauli, sikia, mimi nimetoka kule, nimepita hili jeshi, nimelipita, nimeingia chap. Haya, tuongee. Anajua kabisa kwamba hakuna vita ya kunishinda, nishashinda na vitu vingi sana, huyu Goliati ni hamna kitu, nimepita. Haleluya. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza, sema uweza wa nguvu zake. Kwa nini? Juzi niliwahubiria nikasema mnahitaji nguvu za Mungu ili kuweza kumiliki na kutawala. Without the power of God we cannot conquer. Hatuwezi kukonka, hatuwezi kumiliki, kuchukua au kutawala vitu kama hatuna nguvu. Manake ndani ya uweza na nguvu za Mungu tuwepo ndani ili tuwe na mamlaka juu ya kila ambacho Mungu ametupa. Anasema tazama, nimekuweka juu ya mataifa. Manake ni kwamba Mungu alikuamini kwamba you can. Haleluya. Lakini nao inatakiwa kukuza akili yako kujielewa uko wapi. Niko juu ya mataifa au bado niko in? Lazima uwe on, uwe juu ya mataifa, mahali ambapo sasa unajua kabisa kila kitu kiko chini yangu. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga, manake viko chini ya nyayo zangu. Haleluya, haleluya. But we need the power of God. Alafu ukichanganya power na anointing, upako, kitakachotokea wewe sio wa kawaida. Kwa vitu vya msingi vya kuombea mtu wa Mungu, mtu wa Mungu nakwambia ukweli, kitu cha msingi cha kuombea baada ya akili na ufahamu, maarifa, hekima, vikishaisha hivyo, kitu cha kuja kupambana nacho ni nguvu za Mungu, ambao na uwezo wa Mungu na anointing. Hello. Umenisikia? Unajua anointing inakupa kiburi. Anointing ni kama pesa. Anointing inafaa kama you have everything. Wangapi wanaelewa neno upako hapa? Yaani neno upako naelewa. Wengine hatuelewi eh? Wangapi tuna upako hapa? Wangapi tuna upako? Nyosha mkono. Yaani hata kama huna utanyang'anywa sasa. Aha. Ambao mjanyosha nyie mko wapi? Nyie mna nini? Eh? Haleluya. Yaani iko hivi. Kitendo cha kuamini kwamba naweza mlima nikwambia ondoka, that is upako. Wewe unaondoaje mlima pasipokuwa na kitu ndani? Kwa maana yake ni kwamba upako pia na imani ni ndugu. Sababu unapoamini kitu lazima kije kitu ambacho unakiamini tayari unacho.
Sasa wewe hauna upako hapo, unataka uishije duniani hapa? Haya maisha yenyewe tulionayo, haya maisha haya ya Tanzania haya. Bila upako utoboi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Achilia upako wako ndani yangu mimi. Achilia upako wako ndani yangu mimi.
ndani yangu
Nione upako, niusikie upako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nione upako na nguvu zako na uweza wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
usikie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nione upako na nguvu zako na uweza wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Amen. Hakuna Mungu kama wewe.
Amen.
Ehe. Kuanzia wa kwanza usome.
Amen.
Hakuna.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo.
Kukaja nini? Hawa tayari, hao wako hivi, hao watu walishatengenezwa akili. Amen. Walishajua namna gani ya kukaa ili jambo jipya liwajie.
Amen.
Haleluya. Umeelewa? Uwe na utulivu ndani ya kichwa chako. Shida ni kwamba tunatafuta pesa mpaka utulivu hatuna. Tunatafuta vitu ambavyo sasa mwisho wa siku vinaondoa utulivu wa kutaka Mungu afanye kitu kipya kwenye maisha yetu.
Amen.
Alisema sitoacha yatima. Amen.
Amen.
Asema naondoka lakini nitawaachia msaidizi wangu. Walikaa kuanza kutafakari, hatutaachwa yatima. Namba mbili, tutaachia msaidizi wake. Who is this? Unanielewa?
Amen.
Hawa jamaa wakaamua sasa wakae kwanza kwa utulivu, ili sasa waelewe, wajifunze. Ndani ya kutaka kujua utajua, ndani ya kutaka kuelewa utaelewa, kwa sababu unatafuta kufika sehemu, lakini lazima tuelewe, tujue. Kwa baada ya kukaa, ikawa ni siku ya kujiliwa, siku ya Pentekoste, siku ya mabadiliko, siku ya kubadilishwa, siku ya kuona uzima tena, siku ya kuitwa watu wa Mungu. Ilipotimia, baada ya kuwa wamejifunza, baada ya kuwa sasa wanapata uelewa, na Roho Mtakatifu akaona sasa ni nafasi imekuwepo ndani ya mioyo yao, yeye kuingia ndani yao.
Uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio walikofanya nini?
Wameketi.
Wakiwa wanatafakari, wakiwa wanatafakari namna ambavyo walikuwa na Yesu, wakiwa wanatafakari namna ambavyo Yesu amesema mpaka anaondoka, wako kwenye tafakari ile. Uvumi ukaingia ndani ya chumba kile, upepo sio kawaida.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana.
Kukatokea mambo ambayo sasa hawajawahi kuyafanya. Umesikia?
Amen.
Kukatokea lugha ambazo hawajawahi kuziongea. Na kuombea Mungu akatende hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekaa kwa utulivu hapo unanisikiliza. Maana ni kwamba unaandaa akili yako. Kuna jambo jipya litokee. Sema litatokea kwa jina la Yesu.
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 Litatimizwa kwa jina la Yesu. Ndani ya ufahamu wangu leo, ndani ya akili zangu leo, ndani ya maisha yangu, vitatokea kwa jina la Yesu.
Litatimizwa kwa jina la Yesu. Ndani ya ufahamu wangu leo, ndani ya akili zangu leo, ndani ya maisha yangu, litatokea kwa jina la Yesu.
Haleluya. Wakaanza kuwa na ndimi tofauti tofauti. Baada ya kuwa wametafakari, wameongea, kuna jambo jipya linaanza kuja pale ambapo utakaa kwa utulivu.
Amen. Kama ndimi za moto
Kama ndimi za nini?
Za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Wote Roho Mtakatifu akaona wanastahili mimi kuingia ndani yao, wanastahili. Manake namna ambavyo walikuwa wamejifunza, wanaendelea kujifunza kujua ufalme wa mbinguni ukoje, nao nimekuja kuwasaidia. Manake ni kwamba Roho Mtakatifu alichokifanya, alileta nafasi ya msaada kwenye akili zao, kwamba nakuja kuongeza kwenye akili mlizonazo, mwelewe mlichokuwa mnakiwaza kinatembeaje na kikoje.
Amen. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyojalia kutamka. Naendelea.
Na walikuwako
Walikuwako nini?
Yerusalemu Wayahudi waliokaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Inua mikono yako sema, e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Watashangaa walioko nje, watashangaa baada ya leo hii, nitawashangaza kwa jina la Yesu.
Watashangaa walioko nje. Watashangaa baada ya leo hii. Nitawashangaza kwa jina la Yesu.
Maana leo hii nimepokea kitu kipya ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu.
Maana leo hii nimepokea kitu kipya ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu.
Watashangaa namna nguvu itakavyotembea, namna utajiri utakavyotembea.
Watashangaa namna nguvu itakavyotembea, namna utajiri utakavyotembea.
Watashangazwa, watapigwa na butwaa.
Watashangazwa, watapigwa na butwaa kuanzia sasa, hawataelewa itakavyotembea, itakavyokuwa, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa hawataelewa itakavyotembea, itakavyokuwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami nasema kwa msaada na kwa uweza wa Roho Mtakatifu itakuwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nami nasema kwa msaada na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu itakuwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.